Waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye ili eneo la migogoro, migogoro hii ina sura mpaka tatu. Tunayo migogoro ya ndani ambayo hii ni mimi nimeibiwa kiwanja, mimi nimefanya nini, nimecheleweshewa hati, nimefanya nini. Hii ni migogoro ambayo iko kwenye eneo la utendaji wa wizara katika kusimamia watendaji wetu kufanya kazi zao kwa uadilifu na uaminifu. Na nashukuru sana waheshimiwa wabunge wengi mmeungana na sisi katika mabadiliko mbalimbali ambayo tumeendelea kuyafanya ndani ya wizara katika kuimarisha utendaji. Mojawapo ni lile vile vile la kutambua hata watumishi wetu ambao walikuwa wanafanya kazi moja kwa moja kwenye halmashauri, lakini baadaye serikali iliamua kuwarudisha na kuwa chini ya wizara. Mimi niwatoe wasiwasi kwamba kurudi kwao wizarani bado hakutafisha au kudhoofisha utendaji katika maeneo yote ya serikali yetu kwa maana ya halmashauri. Na hii itasaidia sana kuimarisha usimamizi, kwa sababu kama mtabaini katika muundo wa utumishi ukitoka ngazi ya waziri mpaka kamishna wa mkoa palikuwa pana gepu kubwa sana kwenda kukuta watendaji wetu ambao wako kwenye halmashauri. Lakini sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba hawa wanarudi kwenye nguvu ya wizara ili usimamizi wao uwe karibu zaidi ili waweze kuwajibika ipasavyo. Na hii itatusaidia sana kutoa matokeo, kwa sababu taasisi nyingine zote zilifanya hivyo. Hata TAMISEMI yenyewe ilitambua kwa mfano mamlaka kama za TARURA kwa ajili ya kuongeza usimamizi mzuri. Hata sisi Wizara ya Ardhi tunaendelea kutengeneza mpango ambao utaletwa mbele ya bunge lako tukufu, kwa maana ya kutengeneza kamisheni ya ardhi ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya kusimamia shughuli za ardhi hapa nchini, na inaweza ikaleta ufanisi mkubwa sana ambao ndio matarajio ya Watanzania. Lakini kwenye migogoro, kuna migogoro ambayo ni ya katikati hapo, na migogoro mingi, mimi kwa muda mfupi niliokaa wizara hii, migogoro hii ya kati ambayo inasababishwa na mgongano wa kimipaka ndani ya nchi, ndani ya wilaya na wilaya, ndani ya kijiji na kijiji, na hata hii inayohusisha kwa mfano maeneo ya hifadhi. Tunajaribu kupitia vile vile hata sheria zetu kuziangalia, kwa sababu utaona kuna kachangamoto kadogo unaweza ukakaona ni kama kadogo, lakini kanagonganisha sana. Kwa mfano zile GN zinazosomwa katika kila maeneo, ni mamlaka tatu zimepewa mamlaka ya kutoa GN, ambazo ukiliangalia unaweza ukakuta linaleta mgongano ule ambao unasababisha migogoro kwa wananchi wengine. Kwa mfano TAMISEMI kwenye kupima vijiji inapewa GN, imepewa mamlaka ya kutoa GN. Maliasili imepewa mamlaka ya kutoa GN. Ardhi ambao ndio wasimamizi halisi wa ardhi nao wanatoa GN. Sasa mgongano huu lazima tukae, tutakaa katika wizara hizi ili tuweze kutafsiri nani hasa awe wa mwisho kwenye kuzungumza juu ya matumizi ya ardhi, kitu ambacho kitasaidia sana kuondoa hii matatizo makubwa ambayo yanatukabili. Kwa mfano, niwape mfano mdogo tu. Hapa wilaya ya amini, mgongano uliopo kati ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara, eneo moja linaitwa Mkungunero. Mkungunero TAMISEMI ilienda ikatambua vijiji, baadaye Maliasili ikatambua maeneo ya hifadhi. Sisi tukaenda tukaweka mpaka wa mkoa. Ule mkoa kimsingi umesoma vijiji vingine, yani ulikata vile vijiji, ile alama ya mkoa imeacha vijiji vingine Dodoma, vingine Manyara. Amini Manyara. Sasa migongano kama hii tusipoikalia pamoja tukaiweka vizuri, migogoro hii haitaisha. Lakini ndani ya migongano hiyo ya kimpaka, mingine iko kwenye wajibu tu wa viongozi wa maeneo. Tunaikuza sana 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 mpaka ikapelekewe na mawaziri nane na nini, lakini kwa mtazamo halisi unaona kabisa DC wa eneo anahusika, mbunge wa eneo anahusika, mwenyekiti wa kijiji anahusika. Yangeishia kwenye level hiyo, wala kusingekuwa na mgongano. Lakini Kule nimeona kabisa na kubaini kuna baadhi ya maeneo mengine watu wanakimbiana, hawakai pamoja kuzungumzia matatizo ya wananchi wao. Kuna tatizo gani kati ya mwananchi ambaye amepitiwa na mpaka wa mkoa, analima mkoa wa Manyara, anakaa mkoa wa Dodoma? Kuna tatizo gani huyu mwananchi kuachwa katika muundo huo wa kutumia ile ardhi na badala yake tunaandamana? Mimi niwaombe kwenye eneo hili, mamlaka za maeneo zisimame imara kuzungumza mambo haya hadharani. Yakija huku wizarani, huku tunafata sheria. Hata tukienda na sheria zetu pale hazitatanzua mgogoro kama ambavyo tungekaa huko katika ustaarabu wetu wa maisha yetu ya kila siku. Mimi niwaombe ndugu waheshimiwa wajumbe na wabunge wenzangu, tuzungumze kwenye maeneo haya, tuzungumze kwa uwazi kabisa. Tunafanya juhudi mbalimbali na kimsingi lazima muone namna ambavyo serikali inafanya juhudi za kujaribu kutatua migogoro, lakini migogoro mingi haiwezi kutatuliwa kama viongozi wa maeneo husika wao wenyewe hawawi sehemu ya kumaliza migogoro. Lakini liko hili tatizo la mipaka ya nchi, hilo tunaendelea nalo, na waheshimiwa wabunge tunaendelea na kutambua mipaka. Kuna maeneo mengine bado kuna mvutano kidogo, yanaenda kumalizika hivi karibuni, na nchi nyingine tumeendelea kuzungumza nazo kwa ajili ya kunyoosha mapito, kwa sababu Tanzania na majirani zake hatuna mgogoro wowote wa kimahusiano. Kwa hiyo masuala haya yanakwenda vizuri na niwahakikishie kabisa. Kwa mfano ili eneo la Mheshimiwa Kitandula kule juu baharini, wala asiwe na wasiwasi, kwa sababu mazungumzo ya Kenya na Tanzania ni ya karibu mno kuliko hata mataifa mengine kwenye swala la mipaka. Waheshimiwa, nije kwenye eneo la mabaraza. Ili swala la mabaraza, waheshimiwa wabunge mmetoa mawazo mbalimbali kuhusu uimarishwaji wa mabaraza. Ni kweli hata sisi tumeliona na tumeunda timu maalum ipitie. Lakini hata serikali kuu jambo hili lilikwenda kwenye baraza la mawaziri kwa ajili ya kuangaliwa, je, lirudi mahakamani au liendelee kuwa wizara ya ardhi. Lakini sisi kwa upande wetu, kwa sababu ni watu ambao tunasubiri maelekezo, sisi tumeendelea kujiandaa upande wetu kuimarisha haya mabaraza. Na mwaka huu wa fedha ambao leo tumewaletea bajeti hapa, tunakwenda kwa ajili ile tofauti ya mabaraza 47. Mheshimiwa Mwenyekiti, kidogo tu. Asante. Wale wanaokosekana kwenye halmashauri karibu 47 tunakwenda kuwaajiri mwaka huu wa fedha, yani kwenye zile wilaya ambazo bado hazijapata wenye viti. Tunaenda kuwaajiri, lakini tuwaombe vile vile mshikamano wenu kwamba tunakwenda kuleta wale watendaji, lakini tunahitaji maeneo ya kufanyia kazi ambayo kimsingi tunapata msaada kutoka TAMISEMI kwa maana ya maeneo yale ya ofisi za mahakama hizo. Kuhusu sera, Mheshimiwa Mwenyekiti, sera tumeshaanza kuipitia kwa uzito wa kutosha. Hata hili swala la diaspora linakwenda kuisha kwa sababu hatuoni kama tunaweza tukaendelea kuwa na msimamo wa kutotambua Watanzania wenzetu ambao wakija kujenga nyumba Tanzania hawahami nayo. Wakija kuwekeza Tanzania, maana yake wanarudisha nguvu walizozikusanya nje nchini mwao. Serikali imeliona na sasa liko katika hatua za mwisho, na hawa Watanzania wenzetu wataenda kunufaika na hii huduma ambayo ni ya kupata ardhi na kuwekeza nchini Tanzania. Na hii ndiyo mataifa mengi yanafanya, kuwatumia watu wao ambao wako nje kwa maendeleo yao. Hata ukienda Ethiopia pale utakuta wazamiaji wengi ndio wanaojenga majengo kule ya maana kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.